Mtazamaji wa Imara TV Online, jina langu naitwa Amosi Wilson. Hapa ni katika kanisa la Moravian Church lililopo katika kata ya Kizwite hapa manispaa ya Sumbawanga mkoani Rukwa, ambapo kongamano la akina mama wamefanya maombi kitaifa, lakini pia kuziomba familia mbalimbali ambazo kwa namna moja au nyingine wanaume wamekuwa wakiwazuia wanawake wao kuhudhuria katika makongamano kama haya. Lakini pia nini wajibu wa mwanaume katika familia? Sasa tuungane na kina mama wakituelezea sababu ambayo inawafanya wao kukutana hapa na faida zake ni nini. Sasa ni kuombe uzidi kuwa pamoja nasi, kubwa zaidi zidi kusubscribe kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu. Na hawa ni kina mama.
Tunapoiongelea siku ya leo ambayo inaadhimishwa kidunia, ni siku ya maombezi. Na kama Biblia inavyosema, wanawake ndio waombezi. Wanawake ndio jeshi ambalo linalea familia, linaangalia familia na taifa kwa ujumla. Tukiangalia hata watoto wa mitaani wanatokana kutokana na shida ambazo zinaanzia kwenye familia. Kama mama hutosimama imara, basi tutazaa watoto wa mitaani, tutazaa watoto yatima, tutazaa viumbe ambavyo kwa baadaye havitakuwa faida kwa taifa na dunia kwa ujumla. Hivyo basi, kama kina mama, tuichukulie hii siku kama siku muhimu, na sio leo tu, tuiazimishe kila siku katika familia zetu. Tuwe msaada, tuwe mfano kwa watoto wetu ili waweze kuwa taifa bora la baadaye. Kupitia sisi naamini tutakuwa na taifa imara, viongozi imara na majasiri ambao wataishi katika misingi ambayo itamcha Mungu.
Tunamwamini sana Mungu wetu wa kweli, na tuna imani tunapoomba na tunapoazimisha, ni kweli Mungu anajibu kwenye ndoa zetu, kwenye familia, kwenye taifa letu, kwenye serikali yetu. Viongozi wote wa serikali tunawaweka mikononi mwa Mungu, na imani yetu tuliyo nayo ambayo tunamwabudu Mungu, tunajua kweli Mungu anajibu.
Ndio maana tunasikia mara watoto wamebakwa, wamelawitiwa, mambo mengi, kwa sababu watu hawana hofu ya Mungu. Tofauti na miaka ya nyuma tulipokuwa, haya mambo yalikuwa yanajitokeza, yani yalikuwa yanatokea ni mara chache sana, lakini saa hizi jinsi miaka inavyozidi kwenda, inaonekana yani mmomonyoko wa maadili unakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo siku kama ya leo inatukumbusha sisi wanawake tuombee familia zetu, tuombee vijana wetu. Na ndio maana hata katika Biblia imesema ni wapate wapi wanawake wanaojua kuomboleza.
Maombi haya kama wanawake wa Tanzania kwa upande wa CCT yana tija kubwa sana. Cha kwanza, yaani sisi wanawake wengi sana saizi wapo kwenye wimbi lile la unyanyasaji kupitia wanaume. Moja hiyo, wanawake wengi unakuta hawapati nafasi za kutoka wala kwenye masherehe, kwenye vikundi mbalimbali, kwenye jamii kwa sababu ya unyanyasaji wa kupitia waume zao. Sasa kongamano hili linawatoa hao wanawake, kwa sababu mwanaume ukimwambia tu labda naenda kwenye sherehe, yawezekana atakukataza, lakini ukimwambia mwanamume wangu leo kuna sikukuu za kina mama, kuna maombezi yanayomhusu Mungu, wachache kidogo wanapata imani, na pia mwanamke unaweza ukatoka.
Kwa kweli tunapenda kuwatangazia kwamba wanawake wenzetu ambao wako manyumbani, tunaomba kwamba wafike mahali hapa kuungana na wanawake wenzao kwa ajili ya maombezi haya, kwa sababu maombezi haya yana faida kubwa kubwa mno kwenye familia zetu.